Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro amefanya ziara ya kushtukiza kwa kukagua mradi wa ujenzi wa upanuzi wa jengo la hospitali ya rufaa ya polisi na ujenzi wa kituo kikuu cha polisi daraja A cha wilaya ya Kigamboni na kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa majengo hayo. Akiwa kwenye ukaguzi huo jijini Dar es Salaam, IGP Sirro pia ameelekeza makamanda waliopewa dhamana kuhakikisha wanasimamia fedha za umma na kuonyesha thamani ya fedha hiyo kwa kukamilisha miradi hiyo kwa wakati unaokusudiwa ili jamii iweze kupata huduma kwa urahisi. Taarifa hii imeandaliwa na Cosmas TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Nimeamua kufanya ukaguzi wa dharura. Jeshini huwa tunakuwa na ukaguzi wa dharura kuona yale maelekezo tuliyotoa makao makuu yametekelezwa kiasi gani. Kwa hiyo nimefanya ukaguzi wa dharura kwenye hospitali yetu ya mkoa pale Kilwa Road. Tunajenga jengo jipya ambazo tulipewa fedha na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu takriban milioni 800 kwa ajili ya kujenga jengo la ghorofa 4. Kwa hiyo nilikwenda kuangalia ujenzi wake ukoje na thamani ya pesa. Nichukue nafasi hii kwa kweli kupongeza sana kamati ya ujenzi pale Kilwa Road kwa namna walivyotumia ile fedha ambayo tumepata milioni 800 na zinatakiwa takriban bilioni 2 na kitu ili waweze kumaliza jengo zima. Lakini nimeelekeza swala la usimamizi wa fedha za umma ni la msingi sana, kuhakikisha kwamba tutapeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais tuweze kupata fedha zingine ili tuweze kumalizia hilo jengo, lakini thamani ya pesa lazima ionekane, na muda ambao tumekubaliana ujenzi huo umekamilika, huo muda lazima muda ukifika kweli jengo likamilike na wananchi waanze kulitumia. Lakini pia nilikuja Geza Ulole huku Kigamboni. Wananchi mnajua kwamba haya maeneo wilaya ya Kigamboni hatuna kituo cha polisi cha wilaya. Kituo kilichoko pale mjini Kigamboni ni kituo kidogo sana. Kwa hiyo OCD anapata nafasi, hana nafasi, OCCID hana nafasi. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali na hasa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tulipata takriban milioni 800, takriban milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa hili jengo, kwa ajili ya jengo la kituo cha polisi class A. Kwa hiyo jengo limekamilika takriban asilimia 80 kitu, lakini pia niwapongeze kamati ya ujenzi kwa sababu thamani ya pesa inaonekana imetumika vizuri. Lakini tumekubaliana kwamba ni lazima ikifika tarehe 1 mwezi wa 9 2022 hili jengo likamilike, kwa sababu wananchi wa Kigamboni na hasa maeneo ya Geza Ulole wanahitaji sana kulitumia hili jengo, kwa sababu jengo likiwa zuri, askari wakiwa na ofisi nzuri nzuri ya kufanyia kazi, watakuwa na morali ya kazi na mwisho wa siku watafanya kazi yao vizuri sana. Kwa jambo la msingi nimeelekeza makamanda tuliwapa dhamana kuhakikisha hii fedha ya serikali inapokuja itumike vizuri, kwa sababu sisi ndio tunapeleleza kesi, lakini aibu sana sisi kuja kupelelezwa baada ya kuona kwamba tumeshindwa kutimiza wajibu wetu.